Nina kila sababu kumshukuru Mungu kwa ajili ya kupata muda huu mfupi wa kuweza kuzungumza machache na watu wa Mungu, watumishi wa Mungu. Katika maandiko, kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 3 na mstari ule wa 25, maandiko yanasema, ninyi mmekuwa watoto wa manabii na wa maagano yale ambayo Mungu aliagana na baba zenu, akimwambia Ibrahimu, katika uzao wako kabila zote za ulimwengu zitabarikiwa. Mmekuwa watoto wa manabii na maagano yale. Katika kizazi chochote kile cha watu wa Mungu kinatokana na manabii au watumishi wa Mungu walioko wakati huo. Kila mtoto wa Mungu lazima atakuwa ni mtoto wa nabii au mtoto wa mtumishi wa Mungu fulani. Hivyo ndivyo Mungu anavyofanya. Ndio maandiko basi kwamba ninyi mmekuwa watoto wa manabii, watoto wa watumishi wa Mungu. Sasa manabii hawa wako manabii walio manabii wa Mungu, na tena wako manabii ambao si manabii wa kweli, lakini wote wanazaa watoto. Manabii wa Mungu walio wa kweli wanazaa watoto, na manabii au wengine wasio wa kweli wanazaa watoto. Na miongoni mwa watoto hao wako wengine ambao wanakuwa ni watumishi. Wanapokuwa watumishi sasa, inategemea ni watoto waliotokana na manabii au watumishi wa aina gani. Hivyo ndivyo tunaweza kuona lile ambalo linaelezwa sasa katika Wagalatia. Galatia sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 7. Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka mstari ule wa 7. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu ili atuokoe na dunia hii mbovu iliyopo sasa. Maandiko yanahitaja dunia hii iliyoko sasa kwamba ni dunia mbovu, kwamba Mungu amekusudia kutuokoa wanadamu na dunia hii mbovu iliyopo sasa, kama alivyopenda Mungu Baba yetu. Utukufu una yeye milele na milele, amina. Mstari wa 6. Huu ulikuwa ni waraka wa Paulo mtume kwa Wagalatia. Mstari wa 6. Na staajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kuigeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine, lakini wapo watu wawataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ninanena na watoto wa manabii wa kweli ambao wamejifunza kweli, na hata watumishi waliotuzaa walikuwa ni manabii wa kweli au ni manabii wa kweli hata sasa, ni watumishi wa kweli wa Mungu ambao kwa wakati wao na kwa zamu yao walisimama kuihubiri na kuifundisha kweli ya Mungu, ambayo kutokana na hiyo watoto wamezaliwa, watoto wa watumishi wa Mungu wa kweli. Na hapa kwetu nchini kwetu wako manabii wa watumishi wa Mungu walio wa kweli wengi tu. Wako wengine wameshatwaliwa na Bwana kama Moses Kulola, lakini ameacha watoto wengi aliowazaa katika kweli, wengi. Wako wengine ambao bado wanaishi. Yuko baba yangu Zakaria Kakobe ambaye bado anaishi. Yeye naye ni nabii wa kweli, ni mtumishi wa Mungu ambaye amezaa watoto wengi wa kweli, ambao wao nao wanatarajiwa kwamba watatembea katika kweli, watafundisha kweli, na wale ambao wamekuwa watumishi watakuwa ni watumishi wa Mungu wa kweli ambao wataihubiri kweli. Lakini pia tujue kwamba wako walio watoto wa manabii ambao sio kweli, wao nao wamewazaa watumishi ambao ni manabii wasio wa kweli. Kitu ambacho nataka kukielezea hapa sio kwamba ninashangaa kwamba kwa nini wako manabii wa uongo au watumishi wa Mungu wasio wa kweli, lakini ni kama jinsi ambavyo Paulo mtume alikuwa anashangaa Katika Wagalatia kwa sura ile kwanza kuanzia mstari wa 6, na staajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kuigeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine, lakini wapo watu wawatabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Miongoni mwa watoto wa manabii wa kweli wako wengine ambao sasa wameshaigeukia injili ya namna nyingine, wanahubiri injili iliyo kinyume na kweli ambao waliipokea kutoka kwa baba zao. Lakini sio hilo tu, wako pia waitwao kwamba ni wana wa majoka. Wana wa majoka ni watoto wale wa manabii wa uongo. Sasa wakati huu wanaweza kuona jinsi ambavyo watoto hao manabii wa uongo au manabii wa uongo kwa kifupi chake ni watu ambao wanaonekana sasa kwa wakati huu katika kizazi hichi wamekuwa na nguvu kubwa ya kuigeuza injili ya kweli ya Kristo na kufanya wimbi la watu wengi waweze kuchukuliwa na mafundisho hayo yanayotokana na watoto wa manabii wa uongo. Na kinachoshangaza ni jinsi ambavyo wale watumishi wa Mungu wa kweli wanaotokana na uzao wa manabii wa kweli, wengi wamenyamaza kimya, wamekuwa kimya, hawaonekani kama ni watu ambao wana mzigo, wanaumia, wana uchungu wanapoona ile kweli inapotoshwa. Hawasimami katika zamu zao na katika nafasi zao kuweza kuleta mafundisho yaliyo kweli. Na miongoni mwa wengine sasa wanasimama na kulalamika na kutupia lawama na kuachilia mafundisho haya ya uongo yakienea. Kwa nini wana wa majoka wamekuwa na nguvu kubwa? Wana wa majoka wao wanaonekana kwamba wana uwezo mkubwa wa kupotosha ukweli, na wale wana wa manabii wanaojua ukweli katika kizazi chetu wamenyamaza kimya. Ili ni jambo ambalo linahuzunisha sana sana. Kwa nini tunyamaza kimya? Leo kuna upotoshaji wa kweli ya Mungu. Leo kuna upotoshaji juu ya utatu wa Mungu, Trinity. Wanapotosha watu, wanasema kwamba kuna miungu mitatu, kitu ambacho sio cha kweli. Sasa mimi ninaamini kwamba wako walimu wengi, wako watoto wa manabii wengi wa kweli, watoto wa watumishi wengi wa kweli, wako watumishi wa kweli, manabii wa kweli kama kina Moses Magembe. Kwa nini sisi hatuwiwi, hatuna mzigo kuhakikisha kwamba katika zamu zetu na katika kizazi chetu uongo haupati nafasi, lakini ukweli unatamalaki? Utaweza kuona wakati wa Yesu Kristo mwenyewe mambo mengi yaliyokuwa ya uongo, yaliyokuwa yanatokana na upofu wa viongozi vipofu, alikuwa anakanusha, na alikuwa anawaambia wanafunzi wake kwamba waacheni hao, hao ni viongozi wa vipofu, wanawaongoza watu vipofu, achaneni nao. Alikuwa Yesu Kristo yuko wazi. Lakini leo naambia, unajua acha ngano na magugu vimee vyote kwa pamoja, alafu Bwana aliye mhukumu wa haki atahukumu. Huo ni uongo na ujanja wa Ibilisi. Hatuwezi kuyaacha magugu na ngano vyote kwa pamoja. Ni nani ambaye anaweza kulima shamba lake la ngano alafu akaona katikati ya ngano yako magugu ambayo yanadhoofisha ngano na hatimaye mavuno yatakuwa hafifu kwa sababu ya yale magugu, na asiyang'oe yale magugu akatupilia mbali? Tunao wajibu kuhakikisha kwamba katikati ya shamba la ngano hakuna magugu yoyote yanayoota, hakuna ustawi wowote ule ambao utatokana na walimu wa uongo, manabii wa uongo. Mungu kabla ya hapo aliwatumia manabii wake wa kweli kuzaa watoto wengi sana wa manabii. Wako wapi leo? Wako wapi? Lazima watoto wa manabii wa Mungu wa kweli Leo wasimame katika zamu zao, leo wasimame katika wakati wao. Wazee wetu walifanya kazi kubwa sana mzuri, na mbele za Mungu walisimama kwenye zamu zao. Huu ni wakati wa zamu za watoto wa manabii wa kweli. Ni zamu yao, wasimame, wasimamie ukweli, wanyoshe njia, wanyoshe mapito ya Bwana. Bwana anakuja. Tusiache na kukaa na kulalamika juu ya wana wa majoka ambao hawana huruma, hawalihurumii kundi, wanaleta uharibifu, wanapandikiza mafundisho ya uongo, wanapindisha maandiko, na tunaachilia watu wanapotea, watu wanapotezwa. Shime watoto wa manabii wa Mungu wa kweli, simameni katika zamu yenu, sio wakati wa kushangaa. Paulo mtume akasema, nastaajabu kwamba mnamwacha Bwana upesi hivi. Anastaajabu. Basi katika kitabu kile cha Mathayo kwa mfano, napomalizia, Yesu Kristo alikionya kizazi chake juu ya watu hao ambao walikuwa wanapotosha ukweli ya neno la Mungu. Mathayo sura ya 15 mstari ule wa 7 mpaka wa 9, alafu wa 12 mpaka wa 4. Mathayo sura ya 15 mstari ule wa 7 kwanza mpaka wa 9. Enyi wanafiki, anawaita Mafarisayo kwamba ni wanafiki. Enyi wanafiki, ni vema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hao niheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Mstari ule wa 12 mpaka 14. Ndipo wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia, wajua ya kuwa Mafarisayo waliposikia neno lile walichukizwa. Mafarisayo waliposikia neno lile wajua kwamba walichukizwa. Wanafunzi wanamwambia Yesu. Yesu akajibu, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Waacheni hao, ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili. Alisema waacheni hao, ni viongozi vipofu, hawaoni. Alikuwa wazi, alizungumza wazi. Leo tunapindisha pindisha. Sisi tulio watoto wa manabii wa Mungu walio wa kweli, watumishi hao ambao walisimama katika zamu yao, walipiga kelele hivyo mpaka wanazeeka, wanapiga kelele. Wengine wanaondoka, wametangulia kwa Bwana, wanapiga kelele. Kwa nini watoto hao manabii wa kweli leo mmenyamaza kimya? Inasikitisha. Na inaonekana kama wazee hawa hawakuzaa watoto. Wazee hawa ni kama hawakufundisha, wakati si kweli. Sasa wakati wako watoto manabii wa Mungu wa kweli wako wengi, lakini sasa inabidi tutafute hata kama ni kanda na video za wazee hao waliosoma katika zamu zao zamani, tuziweke leo ili kukitetea kizazi cha leo, wakati watoto wao wako na wamenyamaza kimya na tunaona na hakuna linalolifanya. Hii sio sawa. Hii sio sawa. Huo ndio ujumbe wangu leo kwa watoto wa manabii wa Mungu walio kweli. Simameni katika zamu yenu. Si wakati wa kulalamika. Fulani yuko wapi? Mtumishi wa Mungu mbona tumsikii? Mbona hatumuone tumsikii? Tutaanza kuwadai kina Paulo sasa warudi tena, waanze kusimama, tuanze kuwasikiliza wao. Simama katika zamu yako. Wao walisimama kwa uaminifu kwenye zamu zao. Namna yote ile ambayo inaonekana leo bado tunawahitaji watumishi hao. Huo ni upungufu unaoonyesha kwamba leo wale waliozaliwa na wazee hao hakuna wanalolifanya, wamekaa bure, hawasimami kwenye zamu zao. Bwana atusaidie kwenye kizazi chetu. Bwana atusaidie kwenye zamu zetu. Wao walisimama, wakanena, wakafundisha, wakahubiri, wakazaa watoto. Wako wapi waliozaliwa? Wako wapi? Tunataka kuwaona leo katika zamu zenu. Bwana wabariki sana. Huo ndio ujumbe wa neno ambao nilikuwa nao leo.